Samia, Dr. Samia mitano tena. Dr. Samia, Dr. Samia, Bahati Ndingo, Bahati Ndingo, kaka yangu na mdogo wangu Matipa, Matipa oye, Matipa oye! Sisi tumekuja na tunaendelea na ziara kupita, pamoja na kwamba tuko leo kwenye kata yetu hii ya Utengule Usangu, tutapita kwenye maeneo yote. Kwanza kukumbushana, tunafahamu, mnafahamu kwamba tarehe 29 taifa letu litakuwa na uchaguzi wa kuchagua rais, mbunge na diwani. Na hapa tumekuja mbele yenu na mheshimiwa diwani wenu mtarajiwa, kaka kijana kabisa ambaye atakimbia kwa spidi ya 5G, kwa kuhakikisha siku ya tarehe 29 mnakwenda kupiga kura za ndio kwa kaka yetu Matipa, kwa sababu yeye hana mgombea mwingine. Ili apite, tusije tukakaa nyumbani tukasema diwani wetu ameshapita.
Wote hamna mpinzani.
Ili apite lazima sheria zimebadilishwa. Ili apite ni lazima tuende kwenye vituo vya kupigia kura tukaweke tiki kwenye kura ya ndio.
Wote.
Sawa? Lakini kwenye ubunge nipo mtoto wenu pamoja na vyama vingine, lakini nipo mtoto wenu Bahati Kenneth Ndingo, naomba mkafanye nini?
Hayupo huyo mwingine.
Mkatiki. Lakini tunaye mama yetu Samia Suluhu Hassan, daktari mama yetu mzalendo kabisa, na mmeona mipango aliyoiweka kwa ajili ya kata yetu ya Utengule Usangu. Twendeni tukampe kura za heshima. Mtakapompa kura nyingi, na sisi tutatembea kifua mbele kwamba jamani, si mmeona Utengule Usangu, mama umeona walivyokufanyia? Hebu sasa tunaomba haya ambayo waliyaomba, inatupa na sisi nguvu. Niwaombe sana, habari ya changamoto za Utengule Usangu, habari ya changamoto za Magulula, mimi si mgeni nazo. Nilipita kila kijiji na mliniambia vipaumbele vyenu, na hivyo vipaumbele ndivyo vilivyojaa kwenye ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Ilani yetu ya sasa ya uchaguzi imeendana na yale mliotuambia kwenye maeneo yenu. Tulimwambia rais, tuliambia chama chetu habari ya ubovu wa barabara zetu, habari ya hali ya upatikanaji wa maji, hali ya kilimo chetu tunataka kiwe cha kisasa. Yote hayo ndio yaliyosheheni kwenye ilani yetu. Hali ya umeme kwenye vitongoji vyetu, yote hayo ndio yaliyosheheni kwenye ilani yetu.
Ndio maana tumewatuma nyinyi kule muende.
Sasa ili hayo yafanikiwe, tunaomba mtujazie kura ili tukayasukume hayo yaweze kurejeshwa huku na yafanikiwe.
Mmeenda. Mmeenda nyinyi.
Wangapi tarehe 29 mnaniahidi mtaenda? Mmetisha sana.